Si kila mama mjamzito anatakiwa kuchoma sindano ya kukomaza mapafu ya mtoto aliyoko tumboni. Inawezekana kuna changamoto umekuwa ukipitia katika kipindi chako cha ujauzito na unajiuliza, je, kuna uwezekano wa kuweza kuchoma sindano ya kukomaza mapafu kwa mtoto aliyoko tumboni katika kipindi chako cha ujauzito? Na wajawazito gani ambao wanatakiwa kuweza kuchoma hii sindano ya kukomaza mapafu ya mtoto aliyoko tumboni, au sifa gani ambazo mjamzito anatakiwa kuwa nazo ili kuhakikisha kwamba aweze kuchoma sindano ya kukomaza mapafu katika kipindi cha ujauzito, hususan kwa mtoto aliyoko tumboni? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito, lakini pia na mtoto mchanga. Sindano ya kukomaza mapafu kwa mtoto aliyoko tumboni, baadhi ya kina mama wajawazito huwa wanachomwa katika kipindi cha ujauzito, labda kutokana na sababu mbalimbali ambazo zinaweza kuhatarisha mtoto aliyoko tumboni au mama kuweza kujifungua kabla ya wakati, kitu ambacho inaweza kapelekea changamoto kwa mtoto ambaye atazaliwa mapafu yake yakiwa hayajakomaa, akapata shida za upumuaji na mwisho wa siku akampoteza mtoto au akapata changamoto mbalimbali. Madaktari huwa wanashauri kuweza kuchoma sindano ya kukomaza mapafu ili kuepuka au kupunguza zile changamoto ambazo mtoto anaweza kupata endapo utajifungua mimba kabla ya wakati. Hapa nazungumzia kujifungua mimba yenye umri chini ya wiki 37. Tunajua kwamba muda wa kuweza kujifungua kwa mama mjamzito na mtoto aliyoko tumboni anakuwa amekomaa vizuri ni mimba inapofikisha wiki 37 mpaka wiki 42. Sababu zozote ambazo zinapelekea mama mjamzito kuweza kujifungua kabla ya wiki ya 37, hususan mimba ikiwa ina chini ya wiki 35, mama huyu huwa anatakiwa kuweza kuchoma sindano ya mapafu ili kuepusha changamoto za kujifungua mtoto ambaye inawezekana yuko chini ya uzito au hajakomaa vizuri mapafu yake na akapata changamoto kipindi ambacho anakuwa ameweza kuzaliwa. Kuna sifa mbalimbali ambazo mama mjamzito anatakiwa kuwa nazo ili kuhakikisha kwamba anachomwa sindano ya kukomaza mapafu katika kipindi chake cha ujauzito. Hapa nazungumzia kukomaza mapafu ya mtoto aliyoko tumboni. Kuna mambo mbalimbali ambayo yanaweza kapelekea mama kuweza kujifungua mimba chini ya wiki 37, hususan mimba ikiwa ina wiki 34 kushuka chini au miezi 8 na wiki 2. Endapo kama kuna sababu ambayo inapelekea wewe kuweza kujifungua kabla mimba haijafikisha wiki 37, hususan mimba ikiwa ina chini ya wiki 35, basi wewe unatakiwa kuweza kuchoma sindano ya kuweza kukomaza mapafu ya mtoto aliyoko tumboni katika kipindi chako cha ujauzito. Sifa ya kwanza ambayo itamfanya mama kuweza kuchoma sindano ya kukomaza mapafu ni uchungu ambao unaonekana unataka kuanza mimba ikiwa chini ya wiki 35. Hapa nazungumzia mimba ambayo ina wiki 32, wiki 33, mimba ina wiki labda 28, ina wiki 29, na umeona kabisa kuna dalili za uchungu na umeona kuna maumivu yanakuja na yameanza kuchanganya, na madaktari wanafikiri kwamba unaweza kujifungua kabla ya wakati au chini ya wiki 35 katika kipindi chako cha ujauzito, basi unaweza kuchomwa sindano ya kukomaza mapafu ya mtoto aliyoko tumboni. Sifa ya pili ni kwa wale ambao chupa imepasuka. Inawezekana chupa imepasuka mimba ikiwa chini ya wiki 37 au chini ya wiki 35, na mwisho wa siku uchungu haujaanza ila chupa imepasuka na maji yanatoka, basi wewe unatakiwa kuweza kuchoma sindano ya kukomaza mapafu ya mtoto aliyoko tumboni ili kuhakikisha kwamba jifungua mtoto ambaye mapafu yake yamekomaa na mwisho wa siku kupunguza zile changamoto ambazo mtoto anaweza kukutana nazo baada ya kuweza kuzaliwa. Sifa nyingine ni kwa wale kina mama ambao wana pressure katika kipindi cha ujauzito. Inawezekana ulikuwa na pressure ya muda mrefu, lakini mimba ilipofikisha wiki 20 kwenda juu, ile pressure ya muda mrefu ikaleteleza kuwa na pressure katika kipindi cha ujauzito ambayo inaashiria zile dalili za kuelekea kuwa na kifafa cha mimba. Kwa madaktari wanaweza kukuchoma sindano ya kukomaza mapafu ya mtoto aliyoko tumboni kabla ya kuweza kukuanzishia uchungu au kabla ya kufanyiwa upasuaji. Na mara nyingi baada ya kuchoma hii sindano, basi baada ya masaa 48 mpaka siku 7 unaweza kujifungua mtoto wako ambaye mapafu yake yamekomaa vizuri. Lakini pia sababu nyingine inawezekana ni upungufu wa maji ambayo yanamzunguka mtoto ambao kitaalamu tunaita oligohydramnios. Kama una upungufu wa maji ambao unaashiria kwamba inaweza ikatokea changamoto na unaweza ukajifungua kabla ya wakati, basi madaktari wanaweza kukuchoma sindano ya kukomaza mapafu ya mtoto aliyoko tumboni ili unapojifungua, hata kama utajifungua kabla ya wakati, basi uweze kujifungua mtoto mwenye afya na mwenye ukomavu wa mapafu. Lakini vile vile kwa kina mama ambao wana changamoto, inawezekana mtoto aliyoko tumboni ukuaji wake hauko vizuri, ambao kitaalamu tunaita ni intrauterine growth restriction. Kwa wale ambao watoto ukuaji wao wanapokuwa tumboni umepungua au ukuaji wao hauko vizuri, kwa mwisho wa siku unaweza ukachoma sindano hizi ili unapojifungua mtoto asiwe na changamoto za mapafu kuto kuweza kukomaa vizuri. Sababu nyingine ni kondo la nyuma kuweza kuachia kabla ya wakati. Mara nyingi tunasema kwamba Inaitwa abruptio placenta. Maana yake kondo la nyuma linaweza kujiachia kabla ya kuweza kujifungua au kabla ya uchungu kuweza kuanza. Mwisho wa siku ikapelekea changamoto. Kwa hiyo kama kondo la nyuma limeweza kujiachia kabla ya wakati, labda mimba iko chini ya wiki 35, utachomwa sindano ya kuweza kukomaza mapafu ili kabla madaktari hawajaweza kukuzalisha kuhakikisha kwamba mapafu ya mtoto aliyoko tumboni yanakomaa vizuri, kuweza kupunguza zile changamoto za mtoto ambaye amezaliwa kabla ya wakati, hususani kutokuwa na ukomavu mzuri wa mapafu ya mtoto aliyoko tumboni. Sindano hizi zinachokifanya ni kwamba zinafanya baadhi ya uchakatwaji ambao unahamasisha ukomavu wa mapafu ya mtoto aliyoko tumboni. Vile vile mama mjamzito anapochoma sindano hizi za kuweza kukomaza mapafu, basi huwa ina faida nyingi sana. Mojawapo ya faida huwa inahakikisha kwamba kwanza kabisa inakomaza mapafu ya mtoto aliyoko tumboni. Mwisho wa siku unapojifungua mtoto ambaye hajakomaa, hata kama ni mimba ina miezi 8 na miezi 7 au ina miezi 7 na wiki 2, mwisho wa siku mtoto anaweza kupunguza zile changamoto za upumuaji mara baada ya kuweza kuzaliwa. Vile vile imeonyesha kwamba unapochoma sindano ya kukomaza mapafu, hususan kama mimba yako iko kati ya wiki 28 labda 27, wiki 32, unapochoma hii sindano unapunguza uwezekano wa mtoto wako kuweza kulazwa kwenye ile ICU ya watoto ambao tunaita ni NICU. Kwa hiyo mtoto atakapozaliwa anaweza kukaa muda mfupi na mwisho wa siku akawa vizuri. Vile vile inapunguza changamoto nyingine, kwa mfano zinazotokana na mtoto kuweza kuzaliwa kabla hajakomaa, kwa mfano kama IVH au tunaita intraventricular hemorrhage, ambapo mtoto anaweza kukutana navyo au kukumbana navyo kutokana na changamoto za kuweza kuzaliwa kabla hajakomaa au kuweza kujifungua mtoto ambaye tunasema hajakomaa au premature. Kwa hiyo changamoto zote ambazo zinatokana na mtoto kutokukomaa, unapochoma sindano ya kukomaza mapafu, basi zile changamoto huwa zinapungua kwa mtoto wako, na mwisho wa siku zinakurahisishia wewe kwanza usikae muda mrefu hospitali kwenye ile intensive care unit ya hawa watoto wadogo ambao ni vichanga, lakini vile vile inapunguza changamoto hizi kwa mtoto wako ambaye yuko tumboni. Vile vile unapochoma hizi sindano huwa inaongeza uwezekano wa mtoto wako kuweza kuishi, kwa sababu imeonyesha kwamba wakina mama wengi ambao wanachoma sindano za kukomaza mapafu, watoto wao wana uwezekano mkubwa sana wa kuweza kupona ukilinganisha na kina mama ambao hawakuchoma hizi sindano za kukomaza mapafu. Mwisho wa siku anaweza akampoteza mtoto. Inawezekana kwa sababu mbalimbali ambazo zimeweza kupelekea wewe ukatakiwa kujifungua kabla ya wakati. Labda inawezekana pressure imekuwa kubwa sana na imekuwa haidhibitiwi, na mwisho wa siku inaonyesha zile dalili za kuwa na kifafa cha mimba. Unakuta mtu ana pressure ya 160 chini ya 100 au zaidi ya hiyo. Mwisho wa siku mtu anatakiwa kuweza kujifungua au kuweza kuanzishiwa uchungu hata kama mimba yake haikukomaa. Vile vile kuna baadhi ya kina mama ambao wanawezekana wakawa na sifa za kuweza kuchoma sindano hizi, lakini kulingana na sababu mbalimbali wakashindwa kuweza kuchoma, na hii mara nyingi inaweza ikapelekea wao kuto kuchoma sindano hii. Kwa wale ambao wana allergy na hii sindano au wana allergy na corticosteroids za design hii, kwa mfano kama wana allergy labda na dexamethasone au wana allergy na betamethasone. Vile vile kuna baadhi ya kina mama ambao wana changamoto kama za kisukari, kwa kuangaliwa kwa umakini, kwa sababu uchomaji wa sindano hizi unaweza kupelekea sukari kuweza kuongezeka. Kwa hiyo uchomaji wao kuna namna ambao madaktari wao wanamwangalia kwa ukaribu zaidi kulinganisha na kina mama wengine ambao wana changamoto za kisukari. Vile vile kwa kina mama ambao chupa ilipasuka na wakawa na maambukizi kwenye zile kuta ambazo zinamzunguka mtoto ambao tunaita chorioamnionitis, wakiwa na changamoto hii pia uchomaji wa hizi sindano huwa unakuwa wa uangalizi mkubwa sana. Madaktari huwa wanapenda kumwangalia huyu mtu vizuri au huyu mama mjamzito vizuri, kwa sababu inaweza ikaleta baadhi ya changamoto. Vile vile kuna baadhi ya kina mama ambao wanakuwa na maambukizi ya mwili ambayo tunasema ni systemic infection. Kwa mfano wale ambao wana maambukizi ya TB au TB ambayo imesambaa kwenye mwili mzima, hawa pia wanatakiwa kuangaliwa. Wakati mwingine hawatakiwi kuweza kuchoma sindano hii kwa sababu inaweza kuwa na changamoto katika kipindi chao cha ujauzito. Tukumbuke kwamba unapochoma sindano ya kukomaza mapafu, mojawapo ya madhara yake au mojawapo ya changamoto au maudhi madogo madogo ambayo yanatokea ni kwamba mtoto huwa anapunguza kucheza. Kwa hiyo ukichoma, ukiona kwamba mtoto wako amepunguza kucheza, usiwe na wasiwasi kabisa, ni kwa sababu ya hii dawa au kwa sababu ya hizi dawa ambazo ni corticosteroid ambazo huwa zinachoma. Na mara nyingi tunashauri kwamba ukishachoma hii sindano unaweza ukasubiri ndani ya masaa 48 au ndani ya siku 7 ukajifungua mwanao, na mwisho wa siku inapunguza hizo changamoto ambazo nimeweza kuzieleza. Kama utakuwa na swali unaweza ukaniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wowote ule. Akina mama wajawazito wengi wamekuwa na swali kuhusiana kwamba sababu zipi ambazo Zinapelekea mtoto kuweza kupunguza kucheza tumboni. Inawezekana mtoto wako alikuwa anacheza vizuri, lakini mwisho wa siku baada ya siku kadhaa ukakuta mtoto hachezi vizuri. Unaweza ukaklik suggestion hiyo hapo kusikiliza video kuhusiana na sababu zipi ambazo zinapelekea mtoto kupunguza kucheza katika kipindi cha ujauzito. Karibu sana.